Nijapopita kwenye majaribu, Mungu ndiwe kimbilio langu. Bwana wangu, Mungu we, na wangu, Mungu wangu, wewe ndiwe kimbilio langu. Nijapopita kwenye majaribu, Mungu ndiwe kimbilio langu. Jamani, Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Tunasubiri watu waendelee kuingia, kujoin, ndio. Huku tunaburudika na mziki. Siku ile ya kutisha, wewe kimbilio langu, nikumbuke kazi yangu. Siku ile niliyoitenda isije kuwa yani bure. Kazi yangu niliyoitenda. Ndio tunasubiri watu wakijoin. Siku ile ya kutisha, Mungu we kimbilio langu, nikumbuke kazi yangu. Siku ile niliyoitenda isije kuwa nioni bure, kazi yangu niliyoitenda. Tuni Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Hey, jamani, Mungu yu mwema. Jamani, Mungu yu mwema. Jamani, hiyo ndo albamu yetu inaokuja. Ni albamu nzuri, Mungu ni mwema. Jamani, karibuni wote, itapotoka tutawatangazia mje mnunue. Nasubiri subiri kama dakika mbili tena watu waendelee kujoin. Najua tukihubiri neno la Mungu at least tupate watu kidogo wengi waweze kuvuka. Amina. Huku tukiburudika na mziki huu wa Mungu jamani. Amina. Asante kaka Albert, namuona pale. Karibu kwa kujoin. Karibuni na wengine. Amina. Sasa nitaanza kwa kuomba kwanza kidogo ili tuweze kufundisha neno la Mungu. Amina. Baba Mungu wa majeshi, tazama ninaenda kurobosiki madarabosiki likoroboshaka rabosiki rabasiki. Ninapoenda kusema neno lako Bwana, watu wako wakalinywe wakarabasiki liboshaka rabosiki rabasiki, wakapokee na kunywa neno lako, wakaweze kulisikia na kurobosiki rabashaka rabasiki, nguvu yako ikapite katika jina lako takatifu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Uweza wote na utukufu wote ni wako Baba. Asante kwa neema yako na utukufu wako Bwana. Sante karabasiki roboshaka rabasika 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 rabasiki. Ndiyo uwepo wako katande mahali hapa. Watu wako wakapokee, watu wako wakanywe, watu wako wakarabasika rabasika. Sante Bwana Mungu wa majeshi. Sante mfalme wa amani. Sante Bwana Yesu. Amen. Leo nitaenda kufundisha somo letu la mbegu. Linasema mbegu. Mbegu ni nini? Mnaelewaje mkisema neno mbegu? Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Amina. Amina. Nitaelezea kidogo, naweza nikaelezea kiroho kidogo kwamba ukiwa na shamba, umelima shamba, lile shamba umeshaliandaa kwa ajili ya kupanda. Unapokuwa na mbegu lazima uikaushe ndio uipande, si ndio? Ile mbegu ambapo unaikausha unaipanda, lazima lile shamba lio limeshaandaliwa kwa ajili ya kupandwa. Unapopanda ile mbegu katika ule udongo, ina maana hapo lazima kuwe kuna umwagiliaji, lazima hapo kuwe na Umwagiliaji na mbolea, lazima uweke mbolea ili ile mbegu iweze kukua. Amina. Sasa hapa ninaweza nikarudi tena kwa ajili ya kuwafafanulia ili muweze kuelewa kidogo. Tunapomuomba Mungu atubadilishe maisha yetu, Mungu anatumia mtu, anatumia watu, anaweza akakutumia wewe mwenyewe, akatumia watumishi au akatumia kitu chochote kile ili uweze kubadilika. Inategemea na situation. Unaweza ukakutana na situation ikakufanya ubadilike, umjue Mungu. Amina. Alafu mabadiliko ndani yetu, Mungu ametumia watu ili wabadilishe sisi, atubadilishe sisi. Mbegu ziko za aina nyingi. Na tukienda kusoma katika neno letu la kwenye Biblia, tunaenda kusoma katika Mathayo 13, tutaanzia mstari wa ngapi? Sorry. Kuanzia wa 4. Alipokuwa akipanda mbegu, nyingi zilianguka njiani, ndege wakaja wakazila, nyingine zilianguka kwenye mawe, palikuwa na udongo mwingi, zikaota mara kwa kuwa udongo haukuwa na kina. Jua lilipochomoza zilichomeka, na kwa kuwa mizizi yake haikuwa na nguvu zikanyauka. Nyingine zilianguka kuzisonga, nyingine zilianguka penye udongo mzuri, zikaota, zikazaa, nyingine punje 100, nyingine 60 na nyingine 30. Mwenye masikio na asikie. Amina. Hiyo unaenda kuipata katika Mathayo 13 kuanzia mstari wa 4, na unaweza ukaisoma yote, inaelezea vizuri jinsi ya somo la mbegu. Amina. Hapo hapo tena tunakuja kuona kwamba naweza nikatoa mfano kidogo wa hizo mbegu. Naweza nikasema kwa mfano, unapomkuta mtu ambaye hamjui Mungu au yule ambaye anaenda tu kanisani imradi ajue ajulikanike naye ameenda kanisani. Amina. Lakini unapomhubiria mtu ni unapanda mbegu ndani yake. Haijalishi ni wakati huo, ni wakati ujao, ni wakati gani, ile neno unalompa linakaa ndani yake, linazidi kukua, linazidi kumjenga. Haijalishi itachukua muda gani. Amina. Sasa katika mbegu hapa tunakuja kuona katika hii Mathayo 13 mstari kuanzia 18 na kuendelea. Naweza nikawapa mifano ya mbegu ambazo zilikuwa zimetupwa. Mbegu ya kwanza zilianguka njiani ni mtu akisikiaye neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa, muovu huja na kunyakua kilichopandwa ndani yake. Hii ina maana gani inavyosema mbegu zilianguka njiani na ni mtu asikiaye neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa, muovu huja na kunyakua. Muovu ni shetani. Anajua kabisa wewe una nguvu ya Mungu. Anajua kabisa kile kitu kilichopandwa ndani yako ndio anakuja anakiiba, hata kama kilikuwa ni kidogo, anakuja anakichukua. Amina. Hiyo tunarudi katika kimwili sasa. Mbegu ya pili, mbegu iliyopandwa kwenye mawe ni mfano wa mtu asikiaye neno la Mungu na kulipokea kwa furaha, lakini alishiriki na mizizi ndani yake, huenda kulizingatia neno hilo kwa muda tu. Shida inapotokea kukataa kwa muda tu. Yaani anapopatwa na shida anasahau kila kitu. Sasa tunakuja kuona watu wengi wa siku hizi wanapenda miujiza. Mtu unakuta unamwombea leo kuhusu kazi, anategemea unapomwombea hapo hapo apate kazi. Mtu unamwombea kuhusu ugonjwa, anategemea upate hapo hapo ugonjwa, ameshamaliza. Hataki tena kwenda kanisani, anajua ameshaenda siku moja kwa sababu alikuwa na tatizo limemshika, limemkaba, anakimbilia kwa Mungu. Sawa, ni vizuri kukimbilia kwa Mungu, lakini sasa umekimbilia kwa Mungu katika lile tatizo lako. Je, unaenda tena kwa Mungu? Je, unamlilia Mungu, unamkimbilia Mungu? Tunaona watu ambao wanahama hama makanisa kutaka pia kupata, wanaita nini? Kutaka kupata labda niseme miujiza. Amina. Sasa unakuta watu tuko tofauti. Mungu anapoweka kitu, anapopanda mbegu ndani ya moyo wako, ndani yako, Mungu ana kusudi. Kila mwanadamu ameumbwa na kusudi lake. Kila mwanadamu Mungu amemleta kwa kusudi. Inapopandwa ile mbegu ndani yake, Mbegu pia ni neno la Mungu na ni imani. Imani hiyo inakujaje? Unavyozidi kulielewa lile neno la Mungu, unavyozidi kukaa kiroho, unavyozidi kufanya matendo ya Mungu, ndo mbegu ile inaenda inaota ndani yako. Amina. Naweza nikaelezea tena mbegu ya tatu ilianguka kati ya miti na miiba. Ni mfano wa watu wasikiae neno lakini wana wasiwasi wa ulimwengu. Wanataka kufanya anasa, wanataka tu mali, ulisonga hilo neno halizai matunda. Huyu ni mtu bado ana mambo mengi, bado anataka ya dunia, bado anataka mambo mengine. Anampenda Mungu, anapenda kwenda kanisani, anapenda kufanya hivi, lakini bado unaweza ukamhubiria akalikubali, akakaa nalo moyoni, akalifanyia kazi, lakini bado matendo yake hajaacha. Bado anataka kufanya matendo yale ambayo anataka kuyafanya. Amina. Tunakuja kuona tena mbegu nyingine iliyopandwa kwenye udongo mzuri, ni mtu asikiae neno la kuelewa, naye huzaa matunda. Huyu ni mbegu ambayo imepandwa katika udongo mzuri. Huyu ni mtu ambaye umemwandaa kumhubiria ndani yake, akijua Mungu ndiye mtendaji. Amina. Huyu ambao mbegu inaota na matunda yanazaa ndani yake, ina maana imani yake imeshakomaa, imani yake imeshakuwa, kwa maana inategemea alianzia wapi au alitokea wapi au ilikuwaje. Kwa hiyo anapoenda kusikiliza neno la Mungu, anapoanza kumjua Mungu, anapoanza kufanya yale matendo ya Mungu, anapoanza kusoma neno la Mungu, anapoenda kanisani, anapofanya yale matendo ambayo yanampendeza Mungu. Nikisema matendo yanampendeza Mungu, sio kwenda kanisani. Upendo ni tendo la Mungu. Akifanya kuwakumbuka hata wajane, kukumbuka vilema, yatima, kusaidia misaada, kujitoa kwa wahitaji, hayo ni matendo ya Mungu pia. Amina. Kwa hiyo sasa huyu unaona ni mtu ambaye mbegu imeshakaa ndani yake, imepandwa katika udongo mzuri, ambaye anajua nini maana ya neno la Mungu, nini maana ya utumishi, nini maana ya kumjua Mungu. Amina. Alafu tunakuja kuona tukisoma tena katika hiyo Mathayo, sorry, naomba nirudi kidogo niwarudishe nyuma. Sasa unakuta mtu hawezi kukua katika imani kama hajapita. Unakuta mtu anadhani watu tumefika hapa tulipo, tumefika hapa. Lazima unakutana na changamoto, lazima unakutana na vizuizi, lazima unakutana na vitu mbalimbali. Amina. Lazima upite magugu yale, lazima yawepo chini ili imani yako iweze kukua. Hamna mtu anaokuja kwa Mungu moja kwa moja tu ameingia shwa. Lazima upite yale majaribu, lazima upite zile vita, ukomae kiimani, ukomae, ukae, yani uwe imara. Amin. Sasa tunakuja kuona tena magugu ni nini. Naweza nikawaambia magugu mtu asielewe. Tunaona hapa, tunaona jinsi Yesu anavyoelezea kuhusu magugu. Magugu ni watu ambao wabishi. Amina. Ni watu wabishi, watu ambao hawasikii, wana moyo mgumu. Nikiwa na maana nini? Watu wabishi, watu wasikii, watu wana moyo mgumu. Nina maana kuna watu unaweza ukamhubiria leo neno akakusikiliza, akalipokea, akalikubali, lakini bado moyo wake ni mgumu. Kwa nini? Unakuta mtu ni mchawi, ataenda kanisani, ataenda kwenye dini yake yoyote ile, anamwabudu Mungu, atamwabudu Mungu, lakini bado anafanya yale matendo ambayo Mungu hataki afanye. Watu wanaenda kwa waganga, watu wanaruka, watu wanafanya ukahaba, watu wanafanya matendo ambayo hampendezi Mungu. Unamhubiria leo, kwa mfano ukamhubiria changudoa, au ukamhubiria mtu ambaye unajua huyu namhubiria ili aweze kukua, lakini bado anarudia tena kufanya kile kile ulichomhubiria. Ila Yesu ni upendo, Mungu ni upendo, anakuambia usichoke. Unavyozidi kupanda ile mbegu, mbegu inakuwa, hata haijalishi ni mwaka gani, haijalishi ni muda gani, ile mbegu inakuwa kidogo kidogo.
Ila hapa na hapa tu mfano ya hii mbegu ya magugu. Magugu ni watu ambao wabishi, hawasikii. Ni shetani mwenyewe. Yesu alipopanda mbegu za ngano shambani mwake, akionyesha kwamba Kristo alikuwa amelinunua shamba lake kwa gharama. Sasa ni nani alinunua shamba hilo kwa gharama? Sasa ni nani wanawakilisha shamba? Sisi ndo tunawakilisha shamba. Shamba maanake ni huduma. Huduma inabebwa na nani? Mimi, wewe, yule, huyu ndo tunabeba huduma. Huduma inabebwa. Amina. Sasa hapa tunakuja kuona sisi ndo tunaobeba hilo, tunalikamilisha roho zetu au akili zetu. Adui anapopanda mbegu mbaya ni mfano wa kazi ya shetani kwenye akili zetu za wanadamu. Amina. Kwa hiyo tunakuja kuona adui anapanda mbegu mbaya pia kuharibu wale watu ambao wame, unaona? Amina. Mungu mwaminifu anapanda hizo mbegu kwa ajili ya kusaidia watu. Amina. Sasa shetani anajaribu kuharibu wale watu ambao Mungu anakusudi nao. Unakuta mtu ana huduma kubwa ndani yake, lakini ni mlevi, lakini ni kahaba, lakini ni msengenyaji, lakini ni mgombanishi, hapendi wenzake, roho yake ni mbaya. Hiyo ni mifano tu, mifano iko mingi mingi mingi. Kwa hiyo shetani anakuja anaweka kitu ili wewe usiinuke ile karama yako, ile mbegu ambayo imewekwa, ile mbegu ambayo imepandwa ndani yako. Amina. Sasa hapa tunakuja tena kuona mbegu ni kila kitu unachokivuna. Wanasema Waswahili, utavuna ulichokipanda. Amina. Sasa hapa wengi maisha yanayopita, maisha tunayopitia ni mbegu. Kwa nini nasema hivyo? Ukipanda wema utavuna wema, ukipanda ubaya utavuna ubaya, ukipanda ukatili utavuna ukatili. Na kumbuka hizo roho zinaenda vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Usipovunja zinaenda huko, zinawapata watoto. Ni mbegu ambayo unakuwa umeidumkiza ndani yako, una chuki. Hiyo ni mbegu ambayo umeitengeneza. Ukiwa na furaha nyumbani kwa Bwana kila wakati, ukacheza ukafurahi, ni mbegu umepanda. Lazima Mungu aikumbuke siku umeweka hazina. Amina. Mfano, ukiwaza mambo mabaya pia ni mbegu. Mwisho wa siku yale mambo mabaya yanaenda kuingiza hofu, na hofu ni shetani. Amina. Unakuwa tayari umeshaingiza roho ya hofu ambayo haimpendezi Mungu. Kuna wengine hapa wanaacha wenzao wa ehe. Sasa hapa naweza nikaelezea kidogo. Kuna watu wengine wanapenda kuumiza wenzao. Amina. Unakuta mtu labda alikuwa na mtu ambao anapendana, wanaenda wanaachana. Anamwacha tu just like that kwa sababu tu amejisikia. Umeona? Sasa hii inasababishwa na nini au inaletwa na nini? Unapofanya vile, unapomuumiza mtu, umepanda mbegu. Wewe utaenda kuwa mke wa mtu, utaenda kuwa mume wa mtu, utazaa watoto. Unajua mbegu ambayo umeingiza ndani ya wale watoto, ule uchungu ambao umeuweka, unauelewa? Sasa kuna watu wanapanda mbegu za kuwaumiza wenzao. Sasa usipoomba toba unakuwa umeanguka, kwa sababu ile roho inaendelea kuendelea kuendelea kuendelea. Amina. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo pia vimpendezi Mungu. Unakuta mtu wanaua watoto, wanaua wazazi wao, unaambiwa mauti imepanda madirishani. Maana yake nini? Kuna watu wanaweza wakatoa kafara mzazi wake, mtu akamua mtoto alomzaa mwenyewe. Amina. Kwa sasa ujue unapanda nini ndani yako. Leo unaweza kufanya kwa sababu wa kipindi hiko umefanya hivyo, baadaye umekuja kubadilika, umemjua Mungu, umeomba toba, umebadilisha mienendo yako. Ile mbegu ambayo uloipanda kipindi hiko ulijaribu kuipunguza, ulijaribu kuiombea toba. Amina. Hapa tunaona katika ufalme wa Mungu Maisha kila siku unapanda mbegu. Mfano, ukampenda Mungu alafu jirani yako hujampenda, Mungu hawezi kupendezwa na wewe jamani. Kwa hiyo ukasema tu ninampenda tu Mungu, simpendi mwanadamu, simpendi jirani yangu. Huyu jirani yangu ana matatizo, simpendi huyu jirani yangu, nampenda mimi Mungu. Kila siku kanisani, Biblia umeishika hapa, lakini uongei na wenzako, upende wenzako. Sasa Mungu hawezi akakupenda wewe. Ndio maana hata katika Biblia inasema mpende jirani yako, mpende ndugu yako, mpende wa kulia na kushoto. Sasa wewe ukitegemea kwamba umempenda tu Mungu peke yake, Mungu atakupenda? Hawezi kupenda. Unapanda mbegu ya upendo ambayo hauna ndani yako, moyo wako hauna upendo. Sasa unakuwaje? Amina. Hapa tena tunaenda kuona Mungu atafurahishwa, hawezi kufurahishwa na hiyo kazi. Unakuwa umepanda mbegu, unakuwa hauna ndani yako upendo. Upendo ni kila kitu. Sasa tunaona yani hapa nikifundisha hili somo la mbegu litachukua muda mrefu sana. Mimi nimependa tu kufundisha hiko kipande kidogo cha mbegu ambayo tunaona mbegu, watu wanahubiriwa maneno ya Mungu, matendo ya Mungu. Kumjua Mungu au kuokoka sio peke yake inatosha. Je, nikishai kukuuliza wewe, ulishai kwenda kwa watoto yatima ambao wanahitaji msaada? Wanahitaji msaada wa kusaidiwa, wanalala, wewe una nyumba, wewe unavaa, wewe unakula, lakini mwenzako hana pahali pa kukaa, hana pahali pa kuishi. Ulishai kuwakumbuka watoto wa hivyo? Unapanda mbegu leo na kisha kuta unaolewa na kuwa mke wa mtu na watoto. Unategemea nini? Unategemea wale watoto watasaidiwa na nani? Dunia ni mzunguko, tunazunguka. Huyu anamsaidia huyu, huyu anamsaidia huyu. Sasa wewe usipomsaidia mwenzio inakuwaje? Amina. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Mungu anatupenda wote. Mungu anampenda kila mtu. Amina. Jitahidi kupanda mbegu iliyokuwa njema. Mbegu iliyokuwa njema ni ile ya upendo. Mbegu iliyokuwa njema ni ya kutenda matendo ya Mungu ambayo yanampendeza. Amina. So dakika moja, naona hapa kuna kitu kimeachia. Amina. Sasa tusipofanya haya matendo ya Mungu, tusipootesha hizo mbegu, tutakuwaje? Tumeona katika Biblia, katika Mathayo ule mstari kuanzia 13, ukisoma yote ile inakuelezea nini maana mbegu. Na mbegu inakuelezea pia, hiyo ni kimwili, kiroho pia inaweza ikakuelezea kwamba wewe mwanadamu uko wapi, unapanda nini ndani yako. Sawa, maisha yapo, wote tumepita huko, tumejirusha, tumeenda klabu, tumeenda klabu, tumeenda huku, tumeenda huku, tumefanya hivi, lakini Mungu akisema enough, nataka ufanye kazi yangu, huwezi kukimbia. Mimi nakumbuka kuna watu wengine, marafiki zangu walikuwa wanasema Melinda labda amechizika sasa hivi. Melinda sasa hivi ameshakuwa akili yake imeshaanza kuwa haifanyi kazi, anahubiri neno la Mungu, anafanyaje? Sasa ni bora kuhubiri neno la Mungu au kufanya matendo ya shetani? Ipi ni bora? Umeona? Hawajui mbegu nilopanda ndani yangu mimi na Mungu wangu. Hawajui connection ya mimi na Mungu wangu ni ipi. Amina. Kwa hiyo tujitahidi tupande mbegu iliyo bora, mbegu iliyo njema, ili tuweze kufika tunapotakiwa kufika pale. Amina. Tunaona tena leo sitaelezea sana kwa urefu. Sitaelezea sana kwa urefu sana. Ningependa kumwombea kila mmoja kwa ajili ya, unapomwombea kila mmoja ili apandwe hiyo mbegu ndani yake ikae. Kuna tabia ambazo sizipendi. Unakuta mtu unapeleka jambo lako kwa mtu, unamwambia, lakini yeye sasa ni wa kwanza kwenda kulichukua hilo jambo kumpelekea mwingine. Sasa wewe unapompelekea yule mwingine na mwingine anampelekea mwingine, ujue unapanda mbegu ndani yako ya umbea. Amina. Sasa ukipanda ile mbegu ya umbea unategemea nini? Tujifunze kuomba toba, tujifunze kutoa zile roho ambazo Mungu hazipendi.
Ni kitu ambacho tunakipanda ndani yetu. Sasa kama unapanda kitu ndani yako, unapanda uzinzi, unakuwa ni mzinzi. Unategemea unapanda nini? Uvunacho, upandacho ndicho uvunacho. Amina. Sasa hapa tunakuja kuona tena, naweza nikaelezea tena kuhusu nini? Naona nitaishia kwa hapo kwa leo. Nitawaombea watu Mungu awatoe katika hayo magugu. Najua magugu ni shetani. Nilielezea kuna aina moja ya mbegu pale, wale watu ambao wabishi, ambao wabishi ni magugu. Magugu ambayo yaloota. Unajua hata ukipanda shamba utakuta shamba limeota ile mbegu, lakini mbegu chini nyingine hazijaota. Nyingine chini hazijaota, nyingine chini zimekuwa za aina tofauti. Amina. Kwa sasa kama mbegu imekuwa chini ina magugu yameshikwashikwa, yamefinyangwa, inakuwaje? Lazima tuondokane na hayo magugu, lazima tutoke na hayo magugu, kwa sababu magugu ndiyo shetani mwenyewe, ndiyo uovu, ndiyo ubishi ambao umekaa ndani yetu, hatutaki kukubali. Mtu anaweza akakwambia mimi ninaona maono haya, ninaona hivi, kila nikifanya jambo aliendi, ninaona Mungu kweli anataka kunitumia, lakini hataki kufanya kazi ya Mungu. Anaona kama akifanya kazi ya Mungu amefilisika, hana hela. Ndio watu wengi wanaposema hivi, huyu hana hela sasa hivi amefilisika, ambao sio kweli. Mungu ana watu, hata kama wewe ukitaka, ukiwa hutaki kumfanyia kazi, anakwambia atainua hata mawe. Mawe yatanyanyuka, yatamtumikia. Yatamtumikia. Amina. Basi twende kumwomba Mungu, Mungu akaingilie kati kama kuna hizo mbegu zozote au magugu ambayo yamepandwa ambayo sio mazuri, maana mbegu ni tunaishi nayo kila siku, tunatembea nayo kila siku, ni neno la Mungu ndani yake ambalo linatuishi sisi. Amina. Basi naenda kuwaombea tena. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninaweka watu wako mikononi mwako Bwana. Mungu, kaondoe hayo magugu ambayo shetani ameyashikilia juu yao. Ukaondoe hayo magugu ambayo adui anawazuia asiweze kufanya kazi ya Mungu. Ukaondoe magugu ambayo hayakupendezi wewe Bwana. Ninaachilia nguvu ya Mungu ipite kama radi. Ninaachilia nguvu ya Mungu ipite kama umeme. Ninaachilia nguvu ya Mungu ipite katika jina la Yesu. Ninaondoa hayo magugu yote. Magugu yakasambaratike, magugu yakabomoke, magugu yakaanguke kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninavunja magugu yote, ninavunja magugu yote, ninavunja magugu yote. Roho zote za magugu, roho zote za magugu ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaondoa roho zote za magugu, ninaondoa roho zote za magugu, ninaondoa roho zote za magugu. Magugu hazina kibali, magugu hazina nafasi, magugu hazina nguvu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ninaachilia nguvu ya Mungu inapita, ninaachilia ubadilisho wa Mungu unapita kwa damu ya Yesu. Mungu anaachilia kibali juu yao. Mungu anawafungua mmoja mmoja. Mungu anapita mwenyewe kama radi. Mungu mwenyewe anapita kama umeme. Ndiyo watu wanafunguliwa. Vifungo vinakatika, vifungo vinabomoka, vifungo vinaachia katika jina la Yesu. Vifungo vinaachia katika jina la Yesu. Ninafungua hivyo vifungo, ninafungua hivyo vifungo, ninafungua hivyo vifungo katika jina la Yesu. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, kamba zilizowashikilia zinaachia, kamba zinaachia katika jina la Yesu. Kamba zinaachia katika jina la Yesu. Vifungo vyote vinaachia, vifungo vyote vinabomoka, vifungo vyote vinasambaratika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ipo nguvu ya Mungu inapita, ipo nguvu ya Mungu inapita, ndiyo inaenda kurekebisha, ndiyo inaenda kusawazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inaenda kusawazisha, inaenda kutengenezesha kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, ndiyo inatengeneza basiki robosiki robosiki na basiki, ndiyo inatengeneza, ndiyo inatengeneza palipoharibika kwenye magugu yote yanang'oka, yote yanang'oka, magugu yote, magugu yanang'oka. Nang'oa magugu, nang'oa magugu. Bwana wafinyange upya, Bwana wafinyange upya, Mungu wafinyange upya, kwa maana wewe ni mfinyanzi, kwa maana wewe ni mfinyanzi, kwa maana wewe ni mfinyanzi Bwana. Ndiyo ukawatengeneze upya, watengeneze upya Bwana, Katika jina la Yesu. Ile mbegu ambayo inaingia ndani yao, ile mbegu ambayo inaingia ndani yao, neno lako likakae ndani yao, neno lako likakae ndani yao, neno lako likakae ndani yao. Mungu kawaguse usiku wa leo. Mungu kawaguse usiku wa leo. Ndiyo, gusa mmoja mmoja, kutana na shida zake, kutana na kila kitu chake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Asante Bwana Mungu wa majeshi, sante kwa neema yako, sante kwa utukufu wako Bwana, sante Bwana Yesu. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Mungu wa majeshi. Roho zote za visasi naziondoa, roho zote za ule mwovu naziondoa, naziteketeza na kuzibomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Asante Bwana Mungu wa majeshi, damu yako ikawafunike katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Mkawe na siku njema na Jumamosi njema. Ninawashukuru wote kwa kuweza kujoin, ambao leo ibada ya leo ilikuwa ni fupi, lakini wiki ijayo tukutane tena kusikiliza neno la Mungu. Ninawapenda wote, karibuni tena. Amen.